Majina naitwa Hekima Kimola, ni business pamoja na importation counselor. Na leo kuna mambo muhimu ambayo tunataka tuangalie, mambo ambayo unatakiwa usianzishe biashara kabla hujayafahamu. Sawa? Jambo la kwanza ni kufanya utafiti au kufanya survey juu ya eneo ambalo linaweza kufaa kwa ajili ya kufungua biashara yako. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa cha muhimu ambacho unatakiwa kukifanya. Jambo la pili, ukishapata eneo ambalo unaona unaweza ukafungua biashara yako, jambo la pili ni kutafuta chumba cha biashara. Sawa? Baada ya kupata chumba cha biashara kwenye eneo ambalo umelichagua, tafuta kabisa chumba, kisha lipia kodi miezi 3 au miezi 6, na hakikisha pia unapata mkataba wa pango. Ukishapata mkataba wa pango, huo mkataba utakwenda kutumika TRA kwenye makadirio yako. Sawa? Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, unaenda TRA kwa ajili ya kujisajili kama mfanyabiashara mpya. Na ukienda TRA watakupa TIN number, lakini pia watakupa makadirio ambayo utatakiwa kuyalipa kwa awamu 4. Maana miezi mitatu mitatu utakuwa unalipia hiyo kodi au hayo makadirio. Lakini pia kuna kosa ambalo wafanyabiashara wengi wanafanya, anapokwenda kukadiriwa TRA, anaulizwa, kwa sababu lazima atakuuliza una expect kuuza kiasi gani kwa kila siku. Mwingine atakwambia labda 20,000, 30,000. Sawa? Ili aweze kukadiriwa kidogo. Lakini unatakiwa utoe makadirio ambayo yatakuwa sio chini wala sio juu, kwa sababu TRA pia ni watu ambao wana uzoefu na hiyo kazi yao. Sasa let's say mwambie unauza shilingi 20,000 kwa siku moja, lakini mkataba wako wa pango wewe unasoma kodi milioni 5. Sasa wakipiga mahesabu kwa siku moja unauza shilingi 20,000, maana kwa mwezi unauza kama shilingi labda 600,000. Kwa mwaka mzima utakuwa unauza kitu kama milioni 7 na 200,000. Sasa wakiangalia operational cost, kwamba cost ambazo utakuwa unazitumia kuoperate biashara yako wewe kwa mwaka mzima, kodi tu ni milioni 5. Bado kuna kosti zingine za usafiri, labda unafanya kazi, unaona, chakula, nauli, labda na watoto. Kwa hiyo wanaona kabisa unachowaambia kwamba mauzo yako ni 20,000, unawadanganya. Sawa? Kwa hiyo unapokwenda, wanapokuuliza TRA kwamba mauzo yako ni kiasi gani, usiseme mauzo madogo sana wala makubwa sana. Taja mauzo ambayo yatakuwa ni mauzo ya kati, kwa sababu kwenye biashara kuna kushuka na kuna kupanda. Kuna muda unauza sana, kuna muda unauza kidogo. Kwa hiyo toa makadirio ambayo yatakuwa ni ya wastani, sio makubwa wala sio madogo. Sawa? Lakini pia kwenye TRA hapo hapo wakati umeenda kukadiriwa, ule mkataba wa pango kuna kodi ambayo utatakiwa kulipa wewe, inaitwa rental tax. Ndio maana wanahitaji ule mkataba wa nini? Mkataba wa pango. Kwa hiyo ukisha lipia chumba chako, hakikisha kwamba mwenye nyumba anakupa ule mkataba wa pango ambao utaenda nao TRA wewe, sawa? Kwa hiyo ni awamu ya nini? Hiyo ni stage ya tatu kabisa ambayo unatakiwa kuifuatilia na kuizingatia. Baada ya hapo unakwenda kufuatilia leseni. Hiyo ni hatua ya nne au ni jambo la nne la msingi sana ambalo unatakiwa kulizingatia kabla hujafungua biashara yako. Na leseni kwa saizi unaweza kufuatilia kwenye mifumo tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mfumo ambao ni wa Tausi ambao unaitwa www.tausi.tamisemi.go.tz, lakini pia kuna mfumo mwingine wa www.business.go.tz. Hii ni mifumo ambayo ni ya kiserikali ambayo unaweza kuapply leseni yako humo kwenye mfumo moja kwa moja na ukaipata humo na ukaprinti. Sawa? Kwa hizi ndo hatua nne au ni mambo manne ya muhimu ya kuzingatia ambayo unatakiwa kuyazingatia kabla hujafungua biashara yako ili uweze kufanya biashara kwa uhuru na kwa amani Tanzania hii. Kwa sababu ili uweze kufanya biashara na uweze kufanikiwa vizuri kwa hapa nyumbani, ni vizuri kufuata taratibu na sheria ambazo zimewekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusiwe na usumbufu ambao unaweza kuwa unakudisturb wewe, unadisturb wateja wako. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia sana wakati unataka kufungua biashara yako. Kwa hiyo kama umeipenda, make sure una like na kushare, lakini pia unaweza ukasubscribe ili tunapokuwa tunapost video mpya uweze kuiona, lakini pia make sure kwamba unashare na rafiki yako ili naye pia ajifunze. See you, bye bye.